Naam, sadakta, ni asubuhi hii ya leo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu tunaelekea kukamilisha mwaka 2022. Kama ilivyo kawaida, Sports AM ni kila siku ya Jumapili, na hii ni Jumapili nyingine tena ukiwa nami Mahmud Ramadhan bin Zubeir. Na kama inavyofahamika kipindi chetu kimegawanyika katika awamu kadha wa kadha na vipengele tofauti tofauti. Kipengele cha kwanza huwa tunakuwa na miongoni mwa magwiji waliotamba katika medani ya kabumbu hapa nchini Tanzania, lakini na michezo kwa ujumla. Na leo hii tumekwenda kidogo miaka 1970 mwishoni. Kuna kipaji kiliibuka pale Mbeya. Baada ya kuibuka Mbeya kasogea mjini Dar es Salaam miaka hiyo ya 70 katikati, kacheza klabu ya Reli ya Dar es Salaam, moja kati ya klabu ambazo miaka hiyo katika ligi ya Dar es Salaam zilikuwa zinatia changamoto kidogo ligi ya hapa mkoa wa Dar es Salaam. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, marehemu Omar Chogo, beki wa zamani wa klabu ya Simba, naye pia alipita katika klabu ya Reli ya Dar es Salaam. Basi na vipaji vingine kadhaa vilipita katika klabu hiyo, naye pia na mgeni wangu wa leo alipita katika klabu hiyo ya Reli kabla ya kuibukia kwenye kikosi cha vijana cha klabu ya Yanga. Wakati huo Yanga alikuwa na sera nzuri sana ya kuibua vijana kuanzia katika timu zao za vijana, timu ya watoto na timu ya vijana, na baadaye wanapandishwa katika timu ya wakubwa. Basi naye alipita timu B pale akapanda timu A mapema tu mwaka 1980. Amecheza pale kwa miaka 11 Dar es Salaam Young Africans kuanzia mwaka 80 hadi mwaka 1990 akatundika daluga. Hana historia ya kucheza katika klabu nyingine yoyote ya ligi za juu zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini? Basi yeye niko naye hapa na ataniambia zaidi mwamba huyu ambaye niko naye hapa. Sasa bila shaka Bisada atampelekea kamera tumuone vizuri huyu mwamba, alafu wenye kumbukumbu anatuambia huyu ni nani. Msogeze tu karibu, wenye kumbukumbu nzuri, wenye kuweza kuoanisha taswira za zama za sasa na zilizopita. Tukipata close up nzuri ya huyu bwana watu wamtazame, wakati waumize kichwa, nani huyu, nani huyu, nani? Naam, huyu hapo. Haya, mwenye kujua hapo aseme sasa huyu nani. Naam. Nipo live mjomba. Bwana hongera sana Shebi Kantona wa Mwanza. Huyu amesema huyu anamfahamu, huyo ni mlinda mlango wa zamani wa Yanga Joseph Fungo. Lakini Shebi Kantona wewe ni bwana mdogo sana wewe. Naye alikuwa anafanya kazi benki Mwanza. Basi itakuwa mlikuwa mnaonana kwa michezo ya benki. Naam, huyu anaitwa Joseph Fanuel Fungo, mlinda mlango wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, klabu pekee aliyochezea katika ngazi ya juu ya ligi kuu ya Tanzania bara. Joseph Fungo, habari za asubuhi.
Nzuri bwana.
Uko vizuri bwana, uko vizuri kabisa, unaonekana kijana mdogo kabisa.
Ni mazoezi.
Yaani nikikuweka wewe hapa na Juma Pondamali na magolikipa wa karibu karibu ambao wameshindwa kujitunza vizuri, waonekana wao ni wazee, wewe ni kijana zaidi. Nini siri ya wewe kuwa na muonekano huo?
Ni mazoezi.
Mazoezi mpaka sasa hivi unafanya?
Yes.
Unacheza veterans?
Yeah.
Ya wapi?
Na timu ya ofisini ya CRDB.
Aha, sawa sawa.
Ndio.
Sikuoni kabisa kwenye pilika pilika za Yanga, ama wewe pale ulikuwa kazini tu, si mpenzi wa Yanga?
Ni mpenzi wa Yanga. Na bano na kazi za ofisini. Kwa hiyo nakuwa sina muda wa kwenda
Ndio, ndio. Sawa sawa.
kufuatilia hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Ulizaliwa tarehe 18 Januari mwaka 63 pale Iyunga jijini Mbeya.
Ndio. Ndio.
Wazazi wako walikuwa wanajishughulisha na nini pale Mbeya?
Walikuwa wakulima.
Wakulima.
Ndio.
Na walikuwa ni wenyeji wa pale Mbeya ama walihamia?
Hapana, walihamia kutokea Makete.
Kutokea wapi? Makete. Makete iko wapi?
Njombe.
Njombe.
Sasa hivi ni mkoa wa Njombe, lakini zamani ilikuwa Iringa.
Mkoa ilikuwa Iringa. Lakini hawa kina Fungo haswa asili yao ni wapi?
Makete.
Makete.
Ndio.
Sio Ruvuma.
Hapana. Makete.
Make majina haya Duma, Fungo nini
Ni kweli. Ni ukanda huo.
Ni ukanda huo huo.
Lakini sisi asili yetu ni Makete.
Sawa sawa.
Na wakati unasoma shule ya msingi ya Mbeya ambayo sasa hivi ni Meta, ulicheza UMISHUMTA michezo ya shule za msingi hadi ngazi ipi ulifika?
Yes sana. Nifika ngazi ya mkoa.
Ya mkoa. Haukuwa kucheza UMISHUMTA taifa.
Hapana.
Na ulipojiunga na sekondari ya Mbeya Day UMISETA ulicheza pia?
Ndio.
Ulifika ngazi ipi yenyewe?
Hiyo ya mkoa.
Hiyo hiyo ya mkoa. Okay.
Tulikuwa na kina Isega Isindani, wakina Chazi Yese. Ndio.
Ni wakati gani ulikuwa unacheza timu ya watoto ya Mbalizi Road?
Wakati nasoma shule ya msingi.
Wakati unasoma shule ya msingi. Ilikuwa ni timu ya nani ile Mbalizi Road?
Ilikuwa timu ya shule.
Akina nani ambao ulikuwa nao kwenye hiyo timu baadaye na wenyewe wakacheza timu kubwa kubwa?
Ni huyo Isega Isindani na Chazi Yese. Ndio.
Sawa sawa. Na ni wakati upi ulichezea timu ya halmashauri katika ligi ya mkoa wa Mbeya?
Wakati nasoma.
Sekondari. Kuna wachezaji ulikuwa nao katika timu ya halmashauri na wenyewe wakafanikiwa kucheza kwenye ligi kubwa kubwa?
Ni mmoja tu, ni marehemu anaitwa Mkisi.
Mkisi.
Alikuja kucheza mpaka Simba huko.
Okay. Kocha wenu alikuwa nani pale halmashauri? Msahau, ukumbuki.
Kocha nimeshamsahau.
Maana Mbeya ina historia kutoa makocha tangu enzi za kina Paul West Guevara alikuwa ni kocha kutoka Mbeya eh?
Ila ndio.
Kina Dan Koroso.
Mimi mwalimu wangu ambaye alinifundisha mpira, kwanza mimi nilikuwa nacheza mbele namba 11 winga.
Mbele striker namba 10, namba 11 winga ya kushoto.
Yeah. Kulitokea mechi ya mashindano, bahati mbaya kipa kawa hakufika siku hiyo. Kwa hiyo mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwakasege.
Mwakasege.
Akaniweka mimi nikae tu niokoe okoe pale.
Aliona nini kwako mpaka
Sijui, lakini akasema bwana wewe tusaidie tu uokoe okoe pale. Kwa mimi nikakaa pale. Kwa bahati
Uko wakati huo uko darasa la ngapi?
niko darasa la 6.
La sita eh.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo akaniona, nikaokoa okoa kidogo. Yaani mpira inanigonga lakini nikaokoa okoa. Kwa hiyo akaniona kama nina idea ya kwa hiyo akanitoa namba 11.
Kuweza kusoma langoni eh.
Kwenye mazoezi akawa ananipanga goalkeeper.
Goalkeeper Mwalimu Mwakasege.
Kwa hiyo akawa ananiambia ukifungwa kiboko. Na kweli nikifungwa nalala pale pale napigwa naendelea. Kwa hiyo nikakazana kuna nio, na ndio yeye aliye nichukua kunipeleka halmashauri, kwa sababu na yeye alikuwa ni mchezaji mzuri wa namba beki namba 5. Kwa hiyo akanichukua mimi kuwa nicheze pale. Tukawa tunacheza wote.
Unafikiri yeye aliona nini? Kwa sababu mlikuwa mnacheza wote, wewe ni left wing, yeye ni center half. Imetokea hamna kipa, akawatazama wenzake wote, akasema bwana wewe Joseph kaa hapa.
Hiyo aliniona wakati yuko yani ni mwalimu wangu shuleni.
Mwalimu wako wa shule ndio
Lakini yeye wakati huo anacheza timu ya halmashauri kubwa kule.
Ndio.
Na sasa kwenye mazoezi, kwenye sijui aliona nini. Labda nilimvutia ile siku ambayo alinijaribu akakuta nimefanya fanya nimeokoa, akasema huyu anaweza akabadilika.
Umefanya umeokoa okoa. Kuanzia hapo kwa goalkeeper kamili.
Nikawa golikipa kamili.
Hadi unakwenda halmashauri na wapi?
Yeah.
Sasa ikawaje ukahamia reli ya Dar es Salaam?
Nilitoka Dar es Salaam kuja, nilitoka Mbeya kuja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Kama wewe familia ilihama, ulikuja kuanza maisha baada ya kumaliza shule?
Kama mimi nilikuja baada ya kumaliza shule nilikuja kwa dadangu, alikuwa anaishi Mwananyamala, anafanya kazi nesi Muhimbili.
Mwananyamala enzi hizo roba za mbao.
Vibaya mno.
Mnyonge uishi waelewayo.
Kwa hiyo mimi nikafika hapo. Sasa kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ananifahamu kutoka Mbeya, yeye alikuwa anafanya kazi Rerwe. Kwa hiyo akaniunganisha kucheza mpira kule.
Sawa sawa. Reli Dar es Salaam Railway.
Yeah.
Na pale reli uliingia kwa kuajiriwa ama kucheza tu mpira?
Niliajiriwa.
Uliajiriwa moja kwa moja na ukawa unacheza. Mwalimu gani alikupokea pale na kocha gani alikupokea pale? Umemsahau.
Kocha nimemsahau.
Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao reli, labda no, Chogo marehemu.
Ni Chogo marehemu. Alafu wengine wengi. Chogo namkumbuka.
Mtoto mama Ambiliki. Mama Ambiliki unamjua?
Alikuwa anaitwa nani yule kijana? Nimesahau jina lake.
Stide.
Anaongea sana.
Watu wengi wa Kariakoo walicheza ile timu. Watu wengi wa Kariakoo wamecheza timu ya Reli. Maana wengine kwa sababu wazazi wao walikuwa wanafanya kazi pale, wengine kwa sababu ya ajira walikuwa wakimaliza tu shule wanaingia moja kwa moja. Sawa, kocha humkumbuki na umemkumbuka marehemu Omari Chogo tu. Chogo alikuwa center half wako pale kabla hajaenda Simba.
Kabisa kabisa. Yuko Simba.
Yuko Simba, alikuwa anacheza timu ya kazini.
Yuko Simba anacheza
Kwa sio kwenye ligi lakini kwenye mashindano ya mechi za kawaida.
kwa hiyo ya kawaida, kwa ligi.
Maana Chogo ameingia Simba, ameingia Simba mapema miaka ya 70 mwanzoni.
Sawa kabisa. Kwa timu ya kazi ile.
Ilikuwa timu ya kazi. Sawa sawa. Haya, sasa mmecheza pale, baada ya msimu mmoja ukaenda Yanga B. Kwa nini ulikwenda Yanga B sasa timu ya vijana?
Kuna mzee mmoja alinipenda akasema huyo kwa nipeleke Yanga B.
Ni mzee gani yeye?
Mzee naye nimemsahau jina lake.
Alikuwa na wapi?
Lerwe, alikuwa anafanya kazi Lerwe.
Alikuwa anafanya kazi Lelwe. Ndio, ndio. Ndio inavyokuwaga wazee wa zamani wenye kupenda hizi timu za Simba na Yanga, ilikuwa wakiona kipaji hata mtaani wanasema wewe hata uwezo kafia huku, sisi tuna timu yetu ama Sunderland au Yanga na kupeleka.
Akanipeleka pale. Yeah. Yeah. Kwa hiyo akanipeleka pale, nikawa nafanya mazoezi. Nilicheza bika kwa muda wa miaka 4.
Minne ni kweli kabisa. Na pale B kocha gani ambaye alikupokea?
Kuna Kwala anaitwa Sambo de Kwala, lakini marehemu sasa hivi.
Kwala ndio.
Kwala Lumpa na jina lake, Kwala Lumpa.
Kwala alikuwa na jina lake. Nafikiri alikuwa na jina lake Kwala. Wanamjua kina Sande hawa, kina Dr. Dau wanamjua Kwala.
Of course mimi nimefundishwa hata wachezaji. Baada ya kuingia pale nikafundishwa na Boy Weekends.
Boy Weekend, sawa sawa.
Akaja kunifundisha Kitwana Manara.
Ndio, ndio.
Akaja kunifundisha Sunday Manara.
Sande ndio.
Wa mwisho kunifundisha ni Mwinda Ramadhani.
Mwinda Ramadhani.
Yeah. Kwa wachezaji wale wa zamani.
Sasa walikuwa wanatoka timu kubwa wanakuja timu ya watoto.
Hapana, baada ya wao kuacha mpira. Yeah. Baada ya wao kuacha mpira.
Sawa.
Yeah.
Sawa sawa, vizuri. Sasa wakati pale huko timu ya vijana ya Yanga mlikuwa mnacheza mashindano gani mnakumbuka? Maana timu kubwa inashiriki ligi.
Sisi tulikuwa tunacheza michezo ya kirafiki. Basi.
Na wakati Yanga inafungwa goli 6-0 na Simba mlikuwa mko Yanga B pale.
Yeah. Mimi nilikuwepo Yanga B.
Hiyo siku unaikumbukaje? Siku mnakwenda Yanga inakwenda kufungwa 6 mwaka 77.
Naikumbuka sana.
Hebu tusimulie.
Ile siku bwana, unajua mchezaji anahitaji kupumzika sana siku ya mechi.
Ndio.
Baada ya warming up asubuhi, anatakiwa kisha kunywa breakfast apumzike, afu saa 6 kamili ale chakula apumzike, saa 9 amke apate maji tayari kwa game.
Kwa game ndio.
Lakini unajua zamani wazee wanajua sana habari ya kamati ya ufundi. Kwa hiyo unaanza kwenda kwa mganga tokea saa 2 asubuhi, na waganga walikuwa 15
Siku ya mechi hiyo.
siku ya mechi. Kwa hiyo mpaka unamaliza ni saa 9.
Sasa ilikuwa ni kikosi kizima kinatoka kinakwenda kwa mganga au walikuwa waganga wanaletwa pale
Wanaletwa pale.
pale klabuni pale?
Ehe, kwa hiyo unakwenda kila hatua baada ya hatua, unakwenda kila hatua baada ya hatua mpaka wamalize watu wote. Hamjalala, hamjapumzika. Kwa hiyo unakwenda kwenye mechi umeshachoka, umeshafungwa.
Kwa waganga waliiponza timu ika. Lakini kukawa kuna lawama lawama pale kwamba kuna wachezaji walifungisha. Mungu awapumzishe kwa amani Ezekiel Grayson na Bernard Madale ndio walionyooshewa sana vidole.
Of course mpira bwana, ukifungwa lazima sababu itokee, na mtu akianzisha mmoja tu kwa huyu alifanya hivi basi inavuma. Lakini ukweli ni kuwa Yanga wakati ule ilikuwa na tatizo la beki.
Beki kitasa pale, Kapteni Jongo anaongoza timu.
Sawa, Jongo peke yake hawezi kucheza.
Jaffa.
Ujue wakati ule Yanga imesambaratika. Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji 7 tu wa zamani ambaye alikuwepo Grayson, Ahmed Omari, Jongo,
Jafari.
Jafari hakuja, alikuwa pani. Ni wachezaji 7.
Katwila alikuwepo,
Katwila hakuwa ni usajili mpya baada ya timu kuzama.
lakini alikuwa mzoefu.
Sasa huyo ni wengi sasa beki.
Beki
Sasa unakuja kukutana na kina Martin Kikwa, wakina Sabu, wakina Kibadeni.
Kibadeni, Jumanne Hassani, basi Wendi.
Utafanya nini ndugu yangu? Kwa hiyo kila tunapocheza na Simba tunafungwa, tunabadilisha beki.
Ile kalabala.
Tunasajili beki nyingine, tunafungwa, tunasajili beki nyingine, tunafungwa. Mpaka mwaka 80 huku tulipompata Amasha, huku Bana, hapa Chama, hapa Alan, Mkambi, Omari Hussein, Charles Boniface, Abedi Mziba, Hussein Idi. Ndio.
Bwana, hebu rudia kidogo. Najua kuna watu ni Yanga kama wewe wapo wanakutazama. Na si tu isitoshe kusema Yanga ni Yanga wa wakati huo wanaikumbuka Yanga hiyo. Kwa sababu hiyo ndo Yanga ambayo ilianza kurejeshea.
Yeah.
Mjue Yanga in mid 17th hawakuwa na good time kabisa. Tangu wa baada tu wamfunge Simba ile dabo Nyamagana na Zanzibar, baada ya hapo wakapitia mateso na mahangaiko na wengi walikimbilia Pani Afrika.
Yeah. Sawa.
Sasa hii Yanga yenu nyinyi ya mwaka 80 mpaka 80 na ngapi ndio kidogo ilianza kurudisha watu wa Yanga kwenye timu yao, ama wale wengine ambao wanajificha Yanga wakuchungulia wakufunua pazia wakafunua.
Sawa kabisa. Ni kweli.
Rudia hicho kikosi. Golini alikuwa kipa namba moja alikuwa ni Wena Amiskinye.
Ni mimi. Yeah.
Mbili
Kenya amekuja karibuni.
amekuja karibuni, alikukuta. Okay, goli ndio.
Mimi alikuta.
Sawa, golini wewe namba 2
Namba 2 alikuwa anacheza Bana.
Yusuf Ismail Bana.
Marehemu.
Namba 3, namba 4
Namba 3 Amasha. Namba 4 nani Alan Shomari.
Alan Shomari Sentafu,
Chama marehemu.
marehemu Chama. Namba 6 Juma Hassan Mkambi marehemu.
Juma Mkambi.
7 Kigan.
Omar Hussein.
8
8 Charles Boniface Mkwasa.
Charles Boniface. 9
9 Abedi Mziba.
Pedi Mziba. 10 Makumbi Juma.
Makumbi Juma.
11 Hussein Idi.
Hussein Idi. Yeah.
Wa Kigoma wangapi hapo? Hussein Idi.
Watatu.
Balaa watu. Abedi. Sawa, vizuri.
Ndio.
Umecheza Yanga B pale kwa miaka 4.
Ndio.
Ukapandisha mwaka 80 huu ambao unauzungumzia.
Ndio.
Kulikuwa kuna mlinda mlango mwingine pale Yanga B alikuwa maarufu Kizeruze, Ahmed Kizeruze.
Ni kweli.
Mlicheza naye Yanga B pia?
Yeah.
Mlipanda pamoja ama kuna mmoja itangulia kabla mwenzake?
Mimi nilitangulia, yeye akafuata, lakini hakuwa kipa wa kutegemewa sana kwenye timu ya A, lakini alikuwa msaidizi.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Na timu ya wakubwa walipopanda, mwalimu alikuwa ni nani? Betwa.
Marehemu Marijani Shaban.
Mwalimu Marijani Shabani Moto bwana. Mungu apumzishe kwa amani bwana.
Ndio.
Amenikumbusha mzee Moto bwana.
Ndio tulikwenda naye Uganda kwenye Mea Cup.
Sawa sawa. Nickname yake kwa ni Moto. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Moto. Unacheka. Tukumbushe bwana tafadhali bwana. Kuna watu wanatakiwa wajue hivi vitu vilivyotangulia wakati huo. Red Gatenga anajua kwa yeye alikuwa anaitwa Moto.
Yule akiamua jambo lake huwezi kumbadilisha hata kidogo. Akiamua jambo lake anataka litekelezwe.
Sawa sawa.
Of course ndio aliyetufanya nani Uganda kule ule mpira uvunjike, kwa sababu tulikuwa tunashambuliwa sana na Villa. Sasa Marijani akamwita Juma Shabani, Uncle J.
Uncle J.
Maliza mpira huyo. Kumaliza mpira kwake ni kucheza rafu.
Wakati huo mjafungana lakini.
Hatujafungana. Wakati tunaongoza goli moja.
Mnaongoza goli moja.
Yes. Kwa hiyo Juma ni finali.
Ilikuwa ni fainali
Kwa hiyo ndio
ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki mwaka 81, 80 kwa 80 ilikuwa.
80 80. Kwa hiyo Juma Shabani hakuchelewa naye akapiga rafu.
Alimpiga nani?
Mchezaji wa Villa.
Alipompiga rafu ikawaje?
Refa akapuliza filimbi. Sasa wakati ule Uganda ilikuwa haiko salama, unajua ilikuwa baada ya vita. Kwa hiyo wanajeshi wengi wa Tanzania walikuwa wako kule. Kwa hiyo ndio walikuwa wanalinda pale. Kwa hiyo walipoona refa akapuliza filimbi, alafu wale wachezaji wanataka kumpiga Juma Shabani, wakavamia uwanja.
Kumpiga Juma Shabani.
Kuvamia uwanja wakawa wanawapiga watu na mikanda, kavule mikanda, wakawa wanapiga wachezaji wa Villa. Mpira ukaisha hapo hapo.
Hizi mmoja kati ya vitu kama ambavyo inatakiwa tukumbushe vizuri. Ilikuwa ni fainali ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 80 pale uwanja na Kivubo Villa.
Yes, yes.
Sasa Yanga mlikuwa mnaongoza goli moja. Mkaona mnashambuliwa sana.
Mwalimu
Mwalimu marehemu Marijani Shabani akamwambia maliza mpira, kwa maana acheze rafu, naye akacheza rafu, basi wachezaji wa Villa wakawa wanataka kumshambulia Juma Shabani, lakini askari wetu waliokuwa kule kulinda amani Uganda na wenyewe wakaingia kupambana na wachezaji wa Villa, ndio mechi ikavunjika hapo.
aliyefanya Sawa kabisa. Kavunjika.
Very interesting story kusikia kwa vijana wa leo kina Clarence Kunambi, maana wao wanajifanyaga wanajua jua tu, wanabisha kila kitu alafu hawana chochote. Sawa. Baada ya hapo ikawaje? CECAFA, bodi rasmi ya kusimamia mpira
Mpira ukaisha, kikombe sisi tukarudi nacho. Kwa sababu inaelekea pale waliofanya fujo ni
wenyeji
wenyeji.
sio jiji la askari wenu
Sio sisi, sisi hatukuwa
Tanzania bwana.
tukarudi na kikombe. Yeah.
Sawa. Mmerudi baada ya kuwa mmenyanyasika sana mbele ya Simba kwa kuanzia mwaka 77, 78, 79 na kuna wakati mlijitoa kabisa kwenye ligi. Hatimaye mwaka 80 mkarejea na kufanikiwa kutwaa ubingwa. Goli la Ahmed goli lilifungwa na Ahmed Amasha.
Ama, yes, yes.
Ilikuwa ni kona ambayo iliingia moja kwa moja kutoka goli la kule chini kule ambako kuna kambi ya jeshi la wana
Ni kwa niko ndio. Chini yao. Ulikuwepo mzee, ulikuwepo ni
Ananisimuliaga Kunambi tu, mimi nilikuwepo wapi? Mimi mtoto mdogo wa juzi. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Clarence Kunambi ananisimuliaga haya mambo yote.
Ni kweli.
Goli la chini huko napigwa kona inaingia moja kwa moja. Unaweza unakumbuka kikosi cha Yanga siku hiyo kinarejesha furaha kwa wana Yanga baada ya muda mrefu.
Kikosi hicho ndio nilichokutajia. Amasha alikuwepo.
Okay, golini Joseph Fungo, namba 2
Namba 2 alikuwa Ismaili.
Yusuf Ismaili.
Namba 3 Amasha, Jongo, Mkambi, Kwasa, huko Huseni, nani Makumbi.
3 Ahmed Amasha, Alan Shomari Jongo, Mkambi, Mkwasa, Omar Hussein, Makumbi Juma na Makumbi Juma hakuwepo, lakini hiyo ya mwaka makuwepo.
Huseni. Makumbi alikuwa Bedi Mziba.
Ilikuwa yule Omari yule inside 10 namba 9 Bedi Mziba. Umeona Anzuruni nafikiri alicheza wingi moja.
Anzuluni wing left. Yeah.
Hiyo naambia nini tena wakati huo bwana, mimi na mpira ndo moto.
Anzuluni acheza left.
Wingi moja yule Mkigoma mwingine yule, sababu Makumbi alikuja baada ya msimu mmoja miwili iliyofuata, ndio ikawa Yanga ndio ikawa kweli kweli, ndio Yanga ikawa na ukuta wa golini na huku mbele na watu wa kazi, striker Abedi Mziba na Homa ya Jiji.
Wakazi. Homa ya jiji. Ndio.
Sawa sawa. Yanga ikazidi kuimarishwa, wakazidi kuongezeka wachezaji kama hivyo misimu iliyofuata walikuja au kina Makumbi Juma, wakaja kina Hamis Kinye, hadi kuja kufikia mwaka 83 Yanga ikawa very strong. Lakini kuna kitu sikielewa, ilikuwaje mwaka 82 Pan Africans wakachukua ubingwa wa nchi? Nyinyi mlitetereka wapi?
Wakati ule Pan Africa ilikuwa na wachezaji wazuri sana.
Ni kweli wala sio uongo.
Sana, wakina Katulila, ilikuwa na wachezaji wazuri sana. Yeah.
Ilikuwa wachezaji wazuri kweli, wala sio uongo. Lakini na Yanga pia ilikuwa imeimarika kwa sababu waliingia watu pale.
Kozi
Miamba kweli kweli. Unapomzungumzia marehemu Juma Mkambi alikuwa ni mtu wa kazi kweli kweli. Najaribu kutazama midfield mwingine wa aina yake kwa miaka hata 20 iliyopita bado sijaona.
amna.
Hata hii generation ya miaka ya 90 sikuwahi kidogo mimi kwangu midfield wa chini ambaye aliwahi kusema sahihi hapa shoka ipo ni marehemu Isa Athmani. Kwangu alikuwa midfield wa chini ambaye nilikuwa namkubali sana.
Asma.
Ingawa alikuwa ni striker arudisha nyuma.
Yes.
Akaja baadaye kuna mwamba mmoja, Mungu apumzishe kwa amani, Nicodemus Bambaga. Kama Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani, ndio hivyo. Angekuwa angebakia angestiki aidha Sunderland au Yanga labda, lakini alikuwa ni mtu mwenye kuhangaika na maisha. Mara yuko Zanzibar, alikwenda Malindi, sijui nini. Bambaga alikuwa mchezaji mzuri. All in all, Yanga ilikuwa na timu nzuri. Nataka kuelezea taswira ya Juma Mkambi alivyokuwa. Alikuwa midfield ya kazi kweli kweli.
Ni kweli.
Kwa nini mlikwama wapi?
Mpira bwana, ukifanya mistake unafungwa. Kwa hiyo hata ukiwa na timu nzuri ukifanya mistake unaweza ukapoteza.
Sawa, kama ilivyo ada ya Simba na Yanga tuseme, hata ufanye vizuri vipi, kila siku unakuwa unatafutiwa mbadala ama kukupa challenge ama waridhisho la kile unachokifanya. Na wewe pia ilikukuta hiyo, ililetwa kila kipa ambaye alionekana mzuri aliletwa Yanga, aliletwa Kinye, akaletwa baadaye yule kutoka Mwanza Juma Mhina na wengine wengi waliingizwa pale. Changamoto hii kwako wewe ulikuwa unaipokeaje na uliweza kuishinda vipi hata ukadumu kwa miaka 11 Young Africans?
Kwanza inatakiwa uupende mpira. Ukiupenda mpira hutakuwa na tamaa. Usipopangwa unasema una hamu na hamia timu nyingine ili ukapangwa. Lakini mimi nilikuwa naupenda ule mpira. Kwa hiyo nipangwe nisipangwe, mradi mimi niko pale nacheza mpira. Kwa hiyo walikuja watu wakaniacha, wenye kina Dunia Donis marehemu walinikuta wakaniacha.
Wote watu walikuwa wanaingia wanatoka wanakuacha, wanaingia sawa sawa.
Wanatoka, wanaingia wanatoka.
Dunia Adonis kama mwingine wa Yanga mzuri.
Lakini hivi vilabu vikubwa hivi vina tendency moja kuwa wakisha kuzoea wakamkuta mtu mwingine kule, yani kadaka shuti moja tofauti na wewe unavodaka, tayari wanamuona mzuri, ingawaje sio mzuri zaidi yako. Kwa hiyo akija lazima wewe ukae reserve, si mpya, wanamjaribu msimu ule. Sasa wakishamjaribu msimu ule, wewe uko reserve, wanampata mwingine, wanamleta, tayari wewe umekwisha. Sasa kama una roho ndogo unaondoka
Ama wanapunguza juhudi za mazoezi.
za mazoezi. Lakini mimi nilikuwa si, wanakuja wanamleta huyu, atakamleta mwingine, huyu ataondoka, mimi ataniacha, nakuwa na yule wao, mimi niko pale pale.
Wakawa wanabadilishana wao, Fungo yuko pale pale.
Kwa hiyo ilinisaidia mimi kuwa sikuwa na hiyo tamaa ya ku move.
Katika makipa ambao waliwahi kuja wakiwa Young Africans pale, tuzungumzie kabla ya mwaka 85, kutoka mwaka 80 mpaka 85. Umemtaja Dunia Adonis, lakini pia alikuja Hamis Kinye kutoka Tabora, alikuja Neru ndio, Juma Mhina pia, na kuna kipa mwingine kutoka Mtwara, sijui alikuwa nani mwingine.
Kulikuwa na Neru kutoka Mwanza, akaja Juma Mwina, alafu akaja Lubigisa yule alikuwa Mpamba Mwanza,
Ndio.
wote walikuja pale.
Na wote waliondoka. Kipa upi ambaye alikupa changamoto ya kweli ukasema hapa ameletwa goalkeeper ambaye anaweza kaniweka benchi kwa halali katika Hamis Kinye?
Hamis Kinye.
Wewe mwamba Kinye, wewe unamzungumziaje? Anasema bwana alikuwa ni mtu wa mazoezi makali kweli kweli. Ulikuwa unafanya mazoezi?
Yeah.
Hebu tusimulie mazoezi yake, wewe kwako ulikuwa unayapokeaje?
Mazoezi ya Kinye bwana, ana maamuzi ya akishaamua kitu hauwezi kumbadilisha. Na akisema leo nafanya mazoezi au leo nitacheza, maana kuna mechi moja tulicheza Uganda na Bata Bullets ya Malawi, nilikuwa nakaa naye chumba kimoja. Kwa hiyo usiku ule akawa ananiambia kesho mimi mtu yote mbele nimuone kama paka.
Muone kama?
Paka, yani kato kadogo kadogo, paka paka tu, yani haogopi. Na kweli siku hiyo ya mechi mwenyewe nilimnyoshea mkono juu, kwa sababu alikuwa ameokoa mipira mingi mno.
Ambayo mtu unasema ni goli. Lakini yeye anaokoa.
Yule mwamba kuna kitu kwa kinamsukuma, maana alikuwa na mizuka fulani, anaweza karuka akapasua mabeki wake wenyewe. Kuna kipindi achawapasua mabeki wake.
Hiyo kozi ndio nakwambia, akiamua usikae karibu atakumaliza. Usikae karibu. Mizuka ikishampanda kweli
Mizuka ya Kinyamwezi anasema nini?
Kinyamwezi kweli.
Masozi. Amisikie bwana yule brother yule bwana hatari sana.
Ni kipa aliyenipa changamoto kuwa sasa na mwenzangu ambaye
Sawa sawa. Msimu upi kati ya mwaka 80 hadi 85, sawa sawa, nielewe, usivuke hii ya mbele, ambao ulidaka mechi nyingi kuliko mlinda mlango mwingine yeyote Young Africans, yaani kuanzia umepandishwa 80 mpaka 85.
Ni toka 80 ni mechi msimu yote mimi nimecheza. Nilikuwa nacheza misimu mpaka tunafika tunachukua ubingwa. Tukishachukua ubingwa anakuja kipa mwingine. Kwa hiyo mimi napumzika. Tunapoteza. Msimu unaokuja anarudishwa. Tunachukua ubingwa. Analetwa kipa mwingine. Kwa hiyo katika msimu ambayo nilicheza hasa ni 87, 86, 87.
Sawa, tumefika kwenye msimu ambao alikuwa nijua utanipeleka huko. Mimi nataka kuja msimu wa mwaka 87. Yanga ilikuwa imeboreshwa kama nakumbuka alisajiliwa Juma Mhina, Hamis Kinye alibakia kwenye timu, alikuwepo na wewe ulikuwepo na Kizeruze pia alikuwepo, kama makipa wanne. What happened mwaka 87 ukadaka peke yako mechi moja paka ya mwisho na kulikuwa hakuna hata kipa wa akiba yani.
Tulisajiliwa makipa watatu. Kizeruze acha, Kinye, Mhina na mimi. Mhina tulivyotoka Misri
Imefungwa zile ngapi? Zilikuwa tano, zilikuwa nne.
zilikuwa tano. Alipofika hapa tukaona mwenzetu akaomba kuwa na udhuru, ana matatizo ya kifamilia, aende Mwanza. Yaani kesho yake, yani wiki hiyo tuna mechi na wale tunarudiana hapa.
Narudiana hapa na El Ahly, National El Ahly.
Yeah. Akawa ameomba ruhusa, akasema atarudi Alhamisi ili Jumamosi aweze kucheza mechi. Wakamruhusu kwa sababu alikuwa na matatizo ya kifamilia. Na wakati huo Kinye amefungiwa, na alifungiwa kwa sababu hakutaka kwenda Misri. Safari ya Misri walikorofishana na uongozi, akaondoka kambini, akakaa Ilala, akaenda Ilala.
Mwalimu Makongoro.
Kwenda Ilala tunamfuata kwenda airport, akaondoka akaenda Msondo. Sasa tutakwenda kumtafuta Msondo.
Na yule baba alikuwa mkorofi, alisusa, hela akaispandi ndege mpaka hela, familia yangu taishi vipi hapa bila kwenda huko, familia inabaki vipi?
Kwa hiyo tukamwacha. Kwa hiyo wakamfungia. Sasa tumerudi hapa kwenye mazoezi, mimi
Umemfungia ameenda kule, timu imefungwa goli 5.
tulikwenda mimi na Mhina. Nimerudi hapa mimi nimeumia mkono kwenye mazoezi. Siwezi Jumamosi kucheza. Kwa hiyo wakamfungulia Kinye kwa masaa Jumamosi ile.
Walifunguliwa kwenda kubembeleza.
Ndio kumfungulia huko.
Walikwenda kubembeleza mpaka wazee bwana, tunaathirika bwana. Tutafungwa 30 hapa.
Kwa hiyo Mhina akurudi, Kinye kabidi acheze. Na bahati nzuri akacheza, tukatoka draw 1-1.
Akadaka vizuri, draw 1-1. Idaka sana ile mechi kuonyesha Yanga alifanya makosa.
Ndio akasema kumbe bwana angekwenda hata huko tusingefungwa hizo, lakini kule kwao sio mchezo, lazima tungefungwa.
Tusingefungwa zote hizo.
Kwa hiyo Kinye nani Mhina akurudi tena. Kinye akafungiwa. Kizeruze nikabaki peke yangu. Kwa hiyo nikawa mimi.
Kinye alifungiwa sana Fati hiyo. Si ndio?
Yeah.
Alifungiwa na Fati. Alifanya kosa gani sijui. Bwana alikuwa na matukio sana Miskinye.
Ni maamuzi yake tu. Akiamua kitu basi.
Sasa hivi kakatulia, lakini mtu mzima tupo naye Kigamboni kule.
Da sana.
Sawa. Sasa ule msimu unadaka peke yako, hata kipa wa akiba Yanga anaingia uwanjani hakuna. Ilikuwaje? Kizeruze alikuwepo kwenye alikuwepo kwa alikuwa kipa wa B.
Alikuwa bio, alikuwa hajasajiliwa.
Alikuwepo, alikuwa hajasajiliwa lakini alikuwepo mazoezini.
Alikuwepo.
Mazoezini alikuwepo, alikuwa anakuja.
Ndo number of players nafikiri. Na ule alibakia kule. Uliweza vipi kudaka mechi zote?
Bahati nzuri kwa nilikuwa sikuweza lakini nilikuwa kwa sababu wachezaji na viongozi walikuwa wanajua kuwa tuna mtu mmoja.
Mmoja.
Walichokifanya viongozi wakanitafutia bodyguard wa kunilinda kila sehemu nikienda, nilikuwa nakwenda na mtu, lakini wao waliniambia mimi kuwa wewe huwafahamu wapenzi wa Simba, kwa hiyo kuna kutembea barabarani wanaweza kaja wakachukua, ukakanyaga wakachukua nyayo zako pale wakazifanyia kazi, ikawa shida. Kwa hiyo huyu anawafahamu watu wote wale, kwa hiyo atakuwa na kuangalia. Kwa hiyo nikawa natembea naye, nakwenda ofisini, natembea naye. Lakini
Yanga Afrika hapana.
kumbe wao wasiwasi wao rushwa.
Rushwa. Yanga Afrika bwana, wanafika mbinguni wamechoka sana.
Walikuwa wanaona huyu kipa peke yake.
Wakamdanganya bwana, utarogwa wewe bwana. Kwa utakuta huyu mtaalamu anawajua watu wa Simba, wasije wakachukua nyayo zako. Kumbe wanakulinda usichukue hela.
Kwa hiyo nikawa natembea na bodyguard huyo.
Okay.
Kila sehemu napokwenda nini na nini. Na wachezaji kwenye mechi tukicheza mabeki walikuwa wananilinda kweli.
Ndio, usiumie.
Kuna wakati Mwinda
Mwinda Ramadhani.
Mwinda Ramadhani tumekwenda half time. Draw bila bila tunacheza na
Sio na Mwadui, ilikuwa Mwadui.
Red Star Chibichi Alikuwa namba 9.
Sile mechi ya rafu nyingi sana ile.
Kwa Red Star nafikiri.
Red Star.
Yeah.
Na wenyewe kwa na kizarafu pia.
Sasa tumekwenda vyumbani. Akasikia wanazungumza kwa Chibichi wanampa dakika 5. Awe mimi amenitoa nje. Mwinda alikuja mbio, akamwambia bwana, anawaambia mabeki, jamani angalieni huku nimesikia 1 2 3. Mlindeni sana kipa. Kwa hiyo kweli nilikuwa na wananilinda, ndio ikanisaidia kumaliza game zote bila kuumia.
Waka?
Wakawa wananilinda. Kwa hiyo mtu yeyote anataka kunivamia mimi, anaanza kuvamia yeye kwanza.
Anamkizia rafu yeye kwanza. Aha, sawa sawa. Hebu sasa niambie kitu kimoja. Ulikwamba ulipewa bodyguard wa kuwa anaongozana na wewe. Lakini kuna mechi nyingine zilikuwa zinakukuta haupo kambini, labda upo kwenye maisha binafsi, labda mmepewa mapumziko, mmepewa off, mnarudi nyumbani. Sasa mnaporudi nyumbani yule bodyguard inakuwaje?
Tulikuwa tunaachana jioni, wakati narudi nyumbani na yeye anaenda kwao.
Anakufikisha mpaka mlangoni ndo anaondoka, inakuwaje?
Yaani nikimwambia tu sasa mimi naenda nyumbani, na basi tutaonana kesho klabuni. Naenda nyumbani, kesho yake nikianza mazoezi.
Sasa kama Yanga bwana maarifa yao na wenyewe. Kama una nia mbaya ya kupokea rushwa, si unge
Nafasi ilikuwa nyingi tu za kuchukua rushwa. Kwa sababu hata nilipokuwa nakwenda naye ofisini namwacha chini, mimi naenda juu kule. Ningeweza kuchukua rushwa.
Sawa, naona kuna message. Kuna message nyingi zinaingia, nitajibu baadaye hapa. Sawa. Kuna mechi gani ambayo unakumbuka ulidaka katika mazingira magumu sana ule msimu wa mwaka 87? Aidha ulikuwa umechoka sana baada ya mechi mfululizo, aidha haukuwa vizuri kiafya, aidha kwa namna yoyote, lakini ulidaka katika mazingira magumu sana. Mechi ipo nakumbuka?
Mechi ambayo ilinipa shida sana ni ile Simba walivyotoka Brazil. Walikuja na formation inaitwa diagonal au samba.
Samba, diagonal samba hizo za Aden Rage hizo.
Wakati ule sisi tuna mwalimu mzungu mmoja anaitwa Peter Stube.
Alikuwa anaitwa?
Peter Stube. Na ile diagonal alikuwa haifahamu inachezwaje. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ambacho Tulicheza, alikuwa anaisoma ile diagonal ni nini, na ile mechi kwa kweli Simba walikuwa vizuri, walikuwa kumbe diagonal ni pumzi ya wachezaji kwenda wote kurudi wote kukaba.
Total football.
Yeah. Kwa hiyo ile sisi kazi yetu ilikuwa ni kuokoa. Dakika zote 90 tulitoka bila bila.
Kocha wenu alikuwa ni Bert Totman,
Hapana, Peter Stube.
Peter Stude,
Mzungu mmoja Mjerumani.
Mjerumani. Sawa, Peter
Stube.
Stube. Alafu tuna ujue hapo watu waga wanawachanganya. Ujue kipindi kile Yanga kutoka Berlin amefanya kazi Bert Totman ambaye alikuwa national team coach pia, lakini pia kuna ule mwingine pia Mjerumani mwingine
Kuna yule nani anaitwa
Rudi Gutendorf ni Mwingereza.
Rudi Gutendorf.
Rudi kwa Mwingereza.
Mjerumani yule.
Mjerumani Gutendorf.
Rudi Gutendorf.
Kwa ni Mjerumani.
Yeah. Yule ndiye alimbadilisha Amasha kutoka namba 6 kwenda namba 3.
Kutoka kwenye namba 3
Na Chama kutoka namba 2 kuja katikati.
katikati.
Yeah.
Rudi Gutendorf, Bert Totman na Peter Stude.
Stube, yeah.
Stube.
Stube.
Stube. Wajerumani ambao walifanya kazi between 81 to
Wale walikuwa wanatengeneza sana beki. Na wakati wa Rudi Gutendorf tulimaliza ligi tukiwa tumefungwa goli 3 tu.
3 tu. Mwaka 83.
3, 83.
83 goli 3 tu msimu mzima. Na hamkupoteza mechi, ndio msimu wa kupoteza mechi.
Hatukupoteza mechi.
Hii unbeaten Yanga ni ya muda mrefu, haijaanza leo.
Tunajitahidi ku maintain.
Yanga Afrika unbeaten ndo zao bwana. Sawa. Vizuri sana. Unatukumbusha vitu unique kidogo ndani ya Yanga Africans. Nitapitia message nilizotumiwa na baadhi ya watazamaji hapa. Nipeni muda kidogo nifanye mahojiano na huyu bwana vizuri, watu wanufaika. Kuna wengine mpaka wanapiga simu sasa. Sasa ni matumizi mabaya ya rasilimali. Bin Zuberi, hongera kwa kumleta Fungo, mfano bora wa nidhamu ya uvumilivu huyu Jamal Rambo. Unamfahamu eh?
Nafahamu sana mzee wangu.
Sawa. Sawa, vizuri sana. Baadaye nitampigia Abedi Mziba, nimsikilize amzungumzie goalkeeper wake Rambo Jamal. Sawa bwana brother, tuko pamoja sana. Nilikuacha Mwanza, bado huko Mwanza, kazi maalum. Sawa. Bwana, ujio wa Sahau Said Kambi katika klabu ya Yanga ndo ulikuwa mwanzo wa mwisho wako pale, au?
Hapana.
Maana ni goalkeeper ambaye alivyokuja yeye sasa ndo alidaka mfululizo yeye
Ni kweli si mpya, lazima dake.
mpya. Na tangu pale ukuwahi kurudi tena kuwa kipa namba 1 Yanga.
Nilikuwa nilibaki na Ponda, yeye sawa alivyoondoka nilibaki na Ponda Mali.
Nakumbuka na msimu baki na Ponda Mali.
Ponda Mali mimi ndio nikamwacha pale.
Sasa Ponda Mali lakini bado ulibakia namba 1. Maana Ponda Mali alikuwa kidaka vizuri mechi moja anapotea wiki mbili.
Anapotea, anaumia.
DJ Suma bwana, DJ Suma bwana. Yeye Suma mtoto wa Yanga kabisa, kalelewa na Yanga, kasomeshwa na Yanga. Yaani katika watu ambao hawakutakiwa kabisa kwenda Pan Afrika baada ya mgogoro ni yule na Mohamed Yaya tu star.
Kweli. Ni yeye.
Wale watoto ambao Yanga iliwalea kabisa yenyewe Yanga Afrika. Sawa. Alivyokuja Sahau Kambi mwaka 87 88, si ndio?
Ndio.
Ndio timu ambapo ilisajili na nyota wengine wadogo kina marehemu Saidi Mwamba, Kenneth Pius Mkapa, Athmani China.
Yes.
Timu ilipitia kwenye kipindi fulani cha mabadiliko ya muundo wa timu pale.
Yeah.
Lakini mwisho wa msimu mwaka 88 walikuwa ni Coastal Union walifanikiwa kuwa mabingwa wa Tanzania bara na African Sports mabingwa wa Muungano.
Mabingwa.
Nini kiliwanyima nafasi Yanga ya kufanya vizuri?
Of course hata Coastal Union wakati ule ilikuwa na wachezaji wazuri, kina Salim, wakina Mohamed Salim, wakina Kampira.
Juma Mgunda huyu.
Ilikuwa ni timu nzuri. Kwa hiyo tegemea lazima fungwe tu.
Lakini Yanga ilikuwa nzuri zaidi bwana. Kwa nini hutaki kuipa heshima yake bwana? Yanga bwana ilikuwa ina kijana alisajiliwa, umesikia bwana?
Ndio tulikuwa wazuri, lakini sasa
Kijana mwenye kipaji kwelikweli kutoka Tabora, Said Nasoro Yusuf Mwamba.
Unakumbuka ndo anaingia Yanga Afrika bado kijana mdogo. Ndo msimu ambao Athman China anakwenda kucheza pale Young Africans kutoka timu ya vijana. Halikadhalika ndo msimu ambao Yanga imemsajili Isa Athmani, Kenneth Pius Mkapa. Yanga na yenyewe ilikuwa iko vizuri sana. Lakini Shua Boy tu mpaka ndo msimu utangulia ameingia. Yanga yenyewe ilikuwa inapitia kwenye muundo wa kujiumba upya baada ya generation ile ya kina Abedi Mziba, Makumbi Juma kuelekea na choka choka. Yanga alikuwa na timu nzuri sana.
Kozi tulikuwa na timu nzuri.
Kwa hiyo utakusema Coastal walikuwa wazuri na Yanga walikuwa wazuri.
Na kwenye mpira unajua unapopata unatoa mistake watu wanaitumia. Sasa ukishindwa kuzitumia hizo basi utakuwa umefungwa. Hata pamoja kuwa na wachezaji wazuri.
Sawa sawa. Ndio. Sawa. Mwaka 89 mkarejesha ubingwa wenu. Lakini kwa tukio moja itokea pale, mpaka leo watu huwa wanajiuliza nini kilitokea, hawaelewi. Ulikuwa mpira wa kurusha, amekwenda Gojina Sule Mulimba Skani anamrushia Sahau Kambi. Sahau kadaka ule mpira akauweka chini, marehemu John Makelele akafunga goli, Simba wakapata goli la kuwanusuru kuwa memba wa ligi kuu hadi leo. Vinginevyo wangeshuka msimu ule, labda na wangu kama Cosmo, historia tena kwamba tulikuwa tuna timu ya Sunderland baadaye ikawa Simba katika ligi, kama wangeteremka wakati huo, maana hata Cosmo ilikuwa timu kubwa wakati huo. Nini kilitokea pale?
Na ndio hiyo iliyomuondoa Sahau Yanga. Kwa sababu walisema ile yeye ni Simba na ule mpira ile alipata pesa akaachia wale Fungo.
Simba na Yanga bwana, maneno mengi sana bwana. Kuna wakati sasa kutokea wewe kama wewe Joseph Fungo ukaingizwa kwenye shutuma kama hizo za ama kuhujumu ama wewe sio Yanga sawa sawa.
Haijawahi tokea. Haijawahi tokea.
Wewe na Minziro nani ni Yanga sana?
Siwezi kujua, lakini kila mtu anajijua.
Nani alikuwa mfia timu sana wewe na Minziro?
Minziro haizidi.
Fred Felix kama Isaya.
Minziro hata kwenye mazoezi akifungwa hamuongei.
Okay.
Ile kwenye mazoezi mmegawa na timu. Timu yake imefungwa, hamuongei. Kwa hiyo hiyo ni wengine huwa kwenye ile timu ambayo anacheza hapendi sana ifungwe.
Hatari sana bwana. Sasa nataka kujua kitu kimoja. Msimu ambao ameingia Sahau Kambi 87 88 na baadaye mkongwe tena Mponda Mali naye alisajiliwa tena Young Africans, lakini kuna magolikipa wengine waliingia mwaka 89 kwenda 90, magolikipa toka sijui timu ya nani, Nemes Mbedaka naye.
Ndio. Nemes yetu
Hebu kidogo tuongee na Abedi Mziba hapa. Asalamu alaikum Abedi Mziba.
Wa alaikum salam, vipi hali bwana?
Salama, uko pamoja nasi asubuhi hii ya leo au umelala nje ya maeneo unayolala kila siku?
Wewe acha maneno yako bwana, mimi nipo mjini bwana.
Sawa, bwana, niko na mtu mmoja anaitwa Joseph Fanuel Fungo hapa, na ninavyoongea na wewe hapa anafungua maji murwa ya uhai, anapiga fundo.
Nani?
Joseph Fanuel Fungo.
Mkwalula.
Umesikia jina alilokuita? Alikuitaje?
Mkwalula.
Mkwalula.
Maana yake nini?
Kuna kipa Malawi alikuwa anaitwa Mkwalula. Kwa hiyo wakanipa mimi hilo jina.
Mlivyokwenda kwa michuano ile mwaka 79 au ya Uganda ile.
Yaani alivyokuwa anavodaka yeye, na mimi wakanipa hilo jina.
Mkwalula. Aha. Kwa sababu yeye alishindwa kumfunga ndio maana akaona goalkeeper mzuri. Maki Abedi asipomfunga goalkeeper tutamuona goalkeeper mzuri. Sawa Abedi.
Naam.
Nipo na Mkwalula hapa Joseph Fungo.
Ndio.
Nataka utukumbushe sisi ambao labda hatukumuona wakati anadaka mpira. Alikuwa goalkeeper wa namna gani na unaweza ukamlinganisha na nani katika magolikipa wa kizazi cha sasa?
Fungo kwanza alikuwa golikipa mahiri sana. Kitabia Fungo ni mpole. Kitabia Fungo ni mpole, lakini Mungu alimjalia kitu kimoja. Alikuwa na bahati sana, sisi kila kidaka alikuwa tushambuliwi. Hilo muulize kwanza mwenyewe, kwa nini tulikuwa tushambuliwi?
Eti umesikia umesema wewe?
Yaani alikuwa kidaka yeye, tutakuwa tunajua leo tuko tuna, yaani alikuwa hapati makashikashi.
Timu haishambuliwi.
Kwa kuna kitu chochote kinakuja cha kashikashi.
Eti kaka, nini kimetokea?
Mipira alikuwa anakuja mingi ya kuogota ogota. Kwa hiyo alikuwa na bahati hiyo.
Ni mabeki, nilikuwa na beki nzuri.
Ungemuuliza labda alikuwa ana siri yake.
Ndio watu waijue hiyo. Alikuwa siri yake leo watu waijue leo.
Nilikuwa na beki nzuri.
Ngoja anajibu hilo swali Abedi, kaa hapo hapo usiondoke. Bwana, inasemekana bwana wewe ulikuwa ukidaka, ulikuwa ukidaka tu pale Yanga, unazuia, yani kuna vitu vinawazuia watu wasishambulie Yanga. Watu wanataka kujua ulikuwa una nini wewe. Na kweli hicho nimekumbuka, manake hakuna mechi ambayo daka wewe Yanga ikapitia kwenye misukosuko ya kujaribiwa.
Nilikuwa na beki nzuri jamani. Nilikuwa na beki nzuri.
Haukuwa na vitu vya ziada vinakulinda, kitaulo wewe ulikuwa hauna kitaulo.
Hapana. Hapana. Hamna, ni beki tu.
Bwana siku hizi kuna vitaulo hivyo bwana. Vijana wakiingia tu nakimbilia kwa hivyo wanatupa vitaulo.
Alikuwa kitabu
Alikuwa na kitaulo huyu. Kwa kuna kipa mmoja alikuwa na kofia yeye anavaa, kipa mwingine akigeuza hivi, akishaigeuza hivi mkifunga nyewe wanaume. Sawa. Wewe ulikuwa una siri gani wewe?
Ni bwana, sikuwa sina siri. Ni mazoezi na hapana.
Au ulikuwa unafunga mikanda kiunoni?
Ni beki ilikuwa nzuri.
Bwana anasema yeye bwana alikuwa hana chochote anachotumia, anasema beki yake tu ilikuwa nzuri, ndio maana timu ilikuwa haishambuliwi.
Huyo bwana alikuwa ni mtu kwanza, kama nilivyokuambia, alikuwa ni mtu mpole, lakini pia alikuwa ni jasiri, kwa sababu kwanza alikuwa
Ndio, nakusikia Abedi.
ni mtu ambaye kusema kweli alikuwa si jeuri, pamoja na nafasi alikuwa nayo.
Sawa sawa.
Yeye alidaka msimu mzima bila kinyongo.
Ndio.
Hajawahi kulalamika kwamba naumwa au si nini au kujifanya kwamba yeye ni mahiri, ni yeye ndo anaibeba timu. Ilikuwa yeye peke yake, lakini anacheza.
Sasa huo msimu ambao adaka peke yake, kuna story katusimulia hapa, alipewa bodyguard. Unaijua hiyo story?
Ndio.
Ilikuwaje? Yule bodyguard alikuwa ana mipaka ipi na alikuwa ni nani, kama unaweza kutukumbusha?
Sikumbuki, lakini alikuwa na ulinzi mkali. Lakini na ulinzi pamoja alikuwa nao na watu waliokuwa nao walikuwa wanamzunguka ni watu mahiri.
Ndio.
Alikuwa anazungukwa na Chama huyo marehemu.
Ndio.
Alikuwa anazungukwa na Ahmed Amasha Thabit Mathematics. Alikuwa anazungukwa na Yusuf Ismail Bana.
Alan Shomari.
Anazungukwa na Isiaka Hassan, Alan Shomari, Isiaka Hassan Chuku, Rashidi Chama. Ukija hapa unakutana Ujenerali Juma Mkambi, kina Doto Mokili, hapo unawakuta vijana.
Kule juu kuna mtu wa kumaliza shughuli kule cha Boniface Mkwasa.
Kina Boniface Mkwasa. Ukija pembeni unakuta kuna Omar Hussein Kiga na Hussein Idi Mkangata. Ukija pembeni ukija juu hapo, ukija juu kuna mkuta Makubi Juma, Abedi Mziba Tekero, Omar Hussein, kina Juma Kampala, kina Mheshimiwa. Yaani alikuwa amezungukwa na watu, Shabani Katwila.
Kuna wakati fulani Doto Luta Mokili.
Doto Luta Mokili Freezer. Lazima upitie kifuani kwanza upoze huo. Kwa hiyo tulikuwa tuna enjoy. Tulikuwa tuna enjoy.
Unajua wakati nyinyi mnacheza mpira friji zilikuwa sio nyingi sana hapa. Kwa hiyo vinywaji vingi vilikuwa vya moto, kwa hiyo vifua vilikuwa haviungui. Kwa hiyo siku hizi vijana mafriji friji vya baridi vingi wakiweka kidogo tu hapa vifua.
Ndio vitu watu walikuwa wapo, watu wanafanya kazi, walikuwa watu wanafanya kazi wapo.
Siku hizi unaweza kuangalia mpira dakika 90, mtu kaeka mpira kifuani mara moja tu, alafu mpira wenyewe wa baridi. Bwana Abedi, nashukuru sana kuongea na wewe bwana, nikutakie siku njema bwana.
Naam. Haya bwana, mimi nipo bwana. Hongera nawe kwa jana.
Hongera kwa jana, sisi tumeshinda juzi, tumemfunga Simba juzi katikati hapa, tumemfunga Simba goli 1-0.
Juzi. Haya bwana.
Sawa Abedi, asante asante. Umemsikia Abedi Mziba eh? Ameeleza sifa zako, amesema wewe bwana, kati ya moja ambao naweza nikalichukua mimi nikaondoka nalo ni hili la kwamba wewe ulikuwa ukidaka pale basi timu haishambuliwi. Hii inahusiana kama baba mzee ulikuwa na vitu kutoka Njombe. Umesema wapi kwenu Makete, si ndio?
Ndio.
Na watu huko wako madhubuti huko. Ngoja Fred Minziro, habari za asubuhi bwana. Safi bwana. Hapa Azam TV bwana tuko na Joseph Fungo, goalkeeper wako wa Young Africans. Unamkumbuka?
Naam.
Bwana kuna swali nimemuuliza hapa. Kwanza hebu msalimie kwanza kusikie bwana Minziro tunazungumza.
Msalimie basi kwanza.
Bwana.
Sauti chaka ukaa.
Umelala?
Mambo yake huyu jana.
Habari bwana.
Kapiga kelele sana jana.
Pole sana bwana.
Asante bwana, bwana kwema.
Kwema, habari za huko?
Nzuri bwana, unaendeleaje?
Tupo bwana, tupo.
Nashukuru bwana kwa sauti yako bwana.
Bwana, tunajenga taifa hapa.
Sawa sawa bwana, mimi bwana pambana pambana mipira yetu bwana.
Bwana, ndio maisha hayo, pambana.
Bwana Fred, nimemuuliza swali hapa Fungo kwamba kati ya wewe na yeye nani alikuwa Yanga alialia kweli kweli wakati wenu mnacheza pale Yanga Afrika.
Naam.
Yeye swali amelijibu jibu tu hivi hivi, lakini nataka nisikie na wewe upande wako kwamba wakati wenu mnacheza pale Yanga, wewe na Fungo nani alikuwa mfia timu haswa?
Swala la kwamba lialia alipo, swala ni kwamba tulikuwa tunawajibika kila mmoja kwenye kazi yake, tulikuwa hatuna masiara, kila mtu anawajibika kwenye kazi yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaithamini kazi yetu sisi. Huo ndio ukweli. Swala lialia alipo, tulikuwa tunathamini kazi yetu.
Ndio. Na katika kuthamini kazi, kumbukumbu zako zinatuonyesha kati yako wewe na yeye, nani alikuwa ambaye alikuwa mtu ambaye kazini alikuwa yuko serious kweli kweli? Maana wote mnasifika kwamba wakati wenu watu ambao mlifanya kazi ya kukumbukwa pale Young Africans.
Wote tulifanya kazi nzuri pale Yanga, wote tulifanya kazi nzuri kwa sababu wote tulikuwa pamoja, tulikuwa serious, kila mtu unapokuwa tunafanya kazi, tunafanya kazi kweli. Na ndio maana mimi na yeye pamoja tulifanya kazi pamoja, tukachukua CRDB kwa sababu ya Yanga. Tukufanya CRDB kwa sababu ya nini? Mimi na yeye tulifanya CRDB kwa sababu ya Bob Magani, alikuwa ni mwana Yanga, alitupenda sisi na bosi akatupenda, akatuchukua Yanga, mimi Fungo na Abubakar Salum. Kwa hiyo ni mmoja ambaye tulithamini kazi yetu, na watu na mchango wetu aliona yule bosi, akatuchukua pale CRDB. Huo ndio kweli.
Sawa, na ule msimu ambao Joseph Fungo alidaka peke yake Yanga Afrika, hakukuwa na golikipa mwingine, wewe unakumbuka nini juu ya huyu bwana?
Alidaka peke yake kweli msimu mzima, kuona kipa mmoja akadaka peke yake sio kazi ndogo, sio kazi rahisi. Ndio maana nakwambia kila mmoja alikuwa anathamini kwenye kazi yake, anaithamini kazi yake. Fungo alidaka peke yake mpaka msimu mzima. Wewe ukashangaa bwana, ilikuwaje mtu anadaka kipa mmoja tu au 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 nini? Lakini ni mapenzi ya Mungu, basi walituza kufanya kazi yake. Alifanya kazi kwa msimu mzima kwa kweli.
Bwana Majeshi, sauti hiyo naisikia, acha nikuhurumie, nikuache upumzike bwana, maana jana ilikuwa si mchezo.
Kawaida tu ndugu yangu, shukrani sana.
Kwa la heri bwana, asante sana bwana. Salamu Mwanza bwana huko.
Asante. Shukrani, shukrani.
Asante. Umemsikia Minziro, umemsikia Abedi Mziba eh? Inapendeza kuwasikia wachezaji wenzako wa zamani mliocheza nao pamoja. Mara mwisho wewe kuwasiliana na Mziba ilikuwa ni lini?
Sio muda mrefu, lakini inaweza kapita miezi 4 au 5.
Si kipindi kifupi hicho. Na Minziro?
Miziro muda kidogo toka kulikuwa na mechi moja anacheza hapa, ndio tulionana naye.
Umeona sasa leo tumeweza kuunganisha tena na marafiki zako hao wa zamani mliocheza nao mpira Yanga Afrika. Sawa. Tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo ulielekea ukingoni pale Yanga Afrika. Ingia toka, ingia toka magolikipa. Kuna kipindi wakati Yanga anasajili golikipa Mrundi alikuwa ni Thomas Wembo, mlikutana? Hapana, ndo msimu unaachia.
Nimeshaondoka.
Aha. Thomas Wembo aliingia Yanga mwaka 91.
Kuanzia 91 mimi nimeshaondoka.
Hata nani Nemes hamjakutana. Wewe msimu wako mwisho ni mwaka 90.
Nemes.
Mwaka 90. Okay, sawa. Baada ya muda mrefu wa kuitumikia Yanga pale, kipi kilitokea ukaamua kuacha mpira? Wakati ulifika ulichoka ama unacheka?
Wakati ulifika, wachie na wengine wafanye kazi. Yeah.
Kuna tangu umeingia Yanga kuanzia B, sio? Maana umekaa B miaka 4, timu ya 10, ya 11, miaka 15. Kuna msimu ule kusainishwa kwa fedha, bwana Joseph Fungo, chukua hela hii ya usajili.
Hapana.
Hapana.
Tulikuwa tunapata gate correction.
Get collection.
Yeah.
Na baada ya kustafu kuna asante yote ulipewa bwana ya utumishi uliotukuka kazini.
Hapana.
Sawa sawa. Kuna wakati uliitwa timu ya taifa, ilikuwa ni kati ya mwaka 85 na 86.
Yeah.
Makipa gani ambao uliingia nao kwenye timu ya taifa unawakumbuka?
Ilikuwa mimi, Yusuf Abed na James Kisaka marehemu.
Okay.
Hadi unaondoka Yanga, kitu gani ambacho huwezi kusahau pale? Yaani kivyovyote vile hauwezi kusahau.
Siwezi kusahau Yanga ndio imenifanya nijulikane, niweze kupata kazi na mpaka sasa hivi maisha yako yanaendelea. Yeah.
Wale kina Minziro waliacha kazi na Shwabwe. Mlichukuliwa watano mlichukuliwa.
Watatu, wanne na Makelele.
Makelele marehemu.
Yeah.
Makelele alikuwa Simba.
Yeah.
Lakini yeye amestafia kazini.
Yeah.
Ilikuwaje hawa wakaacha kazi? Ndio mambo ya mpira.
Kulitokea redundancy. Unajua wakati tunacheza mpira, mimi nilikuwa nacheza mpira na thamini na kazi. Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa naripoti kazini kila baada, nikimaliza mazoezi naenda ofisini. Sasa ilivyokuja redundancy wakaangalia nani attendance yake ya ofisi ni nzuri, basi wakawapunguza wale.
Sio nzuri. Sawa. Na wakati uko national team, kuna mechi ulidaka unakumbuka ya national team?
Ya, tulidaka wakati tulienda mazoezi Warabuni, Abu Dhabi. Tulipotoka Abu Dhabi tukaenda kwenye gemu Zimbabwe. Mimi nilicheza kwenye mazoezi Abu Dhabi, lakini kwenye mashindano kule alicheza Yusuf Abedi.
Okay. Abu Dhabi mechi gani mlidaka?
Tucheza na ni timu za, tulikuwa ni mazoezi.
Sawa, kuna mtu mmoja ananikumbusha anasema kuna wakati mlikwenda Misri, ndio mlivyoenda Misri. Baada ya
Misri nimeweza kwenda mara tatu.
ndio. Sema kuna wakati mlikwenda kule.
Ndio.
Mlivyoenda kule mkaenda supermarket. Supermarket pale mkaona yule mhudumu yupo kule mwanzoni kote kupo wazi. Watu baadhi yenu. Sasa sijui ulikuwepo wakachukua vitu wakaficha ficha, kumbe mle kamera zinawaona.
Oh. Waongo.
Kwa kuna ukweli. Ilikuwaje? Hebu nisimulie wewe ilikuwaje?
Si, hapana. Hata mimi nimeisikia hiyo wakizungumza. Lakini si kweli.
Redio mbao hizo.
Redio mbao hizo.
Sawa sawa. Ukilinganisha na wakati wenu unaionaje? Pumzi ndefu sana ya kukatisha tamaa.
Soka ya sasa hivi kwanza ina kazi.
Sawa, sasa kuna picha nitaiweka hapa, wewe utasimama hapa, utakuwa unawataja wachezaji, utakuwa unamtaja kuanzia hapa hapa hapa, sawa eh? Haya. Tunaomba picha ya mwisho kabisa kikosi cha Yanga wako wengi hivi. Kaa hapo tu. Iko kama iko tayari hiyo picha. Haya, sasa hiyo picha unaiona vizuri hapo? Unaiona vizuri? Hii hapa. Alafu hapo ulipotajia huyo hapa wa kwanza
Huyo meneja huyo alikuwa meneja.
Charles Mgombelo.
Ni Mgombelo.
Anzia kwa Mgombelo, huyo anafuatia
Daktari Manyika,
Manyika,
Abedi Mziba,
Abedi Mziba, John Bosco.
John Bosco,
John Bosco afu anayefuatia huyo sio Dennis Mdoyo? Rajab Rashid huyo. Hapana, sio Rajab Rashid, sio.
Hapana, sio
Sawa, anayefuatia Said Maibambe Zimbwe.
Zimbwe, huyu Luta, Isa,
Doruta Mokili, Isa Athmani, Aswile.
huyu nani Aswile, huyu asahau huyu
Huyo chini huko.
Hapana, Sau ni huyu huko.
Inaonekana vizuri. Huyo Chama, Minziro, China,
Minziro, China, huyo Joni,
John, Shua Boy,
Shua. Hapana.
huyu Shua huyo.
Joni ni huyu hapa. Huyu Mwesa Kiwelu ndio.
Huyu
Justin Miko. Sawa sawa. Hebu sawa. Nadhani picha resolution yake kidogo haijakaa vizuri. Turudi kwanza kumalizia mahojiano afu tukwenda kuzita kwa mtiririko, bila shaka tutapata picha ya miaka hii ambayo imekaa vizuri. Sawa. Tulikuwa tunazungumzia soka ya sasa hivi ukilinganisha na wakati wenu, ukatikisa kichwa.
yeah.
Kwa nini? Nini kimekusikitisha?
Sasa hivi mpira ni pesa.
Kwa unasikitika kwa sababu sasa hivi mpira ni pesa.
Na bahati mbaya vijana hawaonyeshi juhudi.
Juhudi. Ndio hivyo wasema kwenye miti hakuna wajenzi. Klabu zinasajili makipa wa kigeni kwa sasa hivi. Kwa mfano Yanga pale Diarra ndio kipa namba 1, Azam wana ule Ahmada, lakini hata Mtibwa, Namungo, Geita Gold, Coast wote makipa wao wa kwanza ni wageni. Hakuna makipa wazawa wa kama wakati wenu, ama ndo fashion sasa imekuja tunakimbilia kwa wageni?
Nina mambo mawili ambayo huwa najiuliza. Tokea mwaka 90 tumekuwa na wachezaji kimo hiki. Unajua mpira tunafungwa na mambo mengi. Sio uwanjani tu. Unaweza ukafungwa mechi kabla hujaicheza. Wachezaji wa sasa hivi ni wadogo mno, yani maumbo yao ni ya kama unacheza na timu ya shule. Ni tofauti na zamani. Hebu niambie, nikikutajia mfano kama Simba. Huu kuna Kajole, kuna Daudi Salum, kuna Tolo, kuna Athumani Juma. Mbele kuna Sabo, kuna Masumenti, kuna Martin Kikwa. Yanga kuna Juma Shabani, kuna Suleiman, kuna Jongo,
Abedi Makumbi mwenyewe.
kuna Chama.
Kweli kabisa, vimo Mkambi, Mkwasa, vimo vimeenda hewani kweli kweli.
Wewe unategemea ukutane beki mfupi anakuja, mnasema unakuja kukabana na Martin Kikwa, sitajiuliza utamzuia huyo? Ukisema tu hivyo tayari umeshafungwa. Na yule anasema kumbe kabeki ndio haka, anapita. Kwa hiyo sasa hivi vimo vile, hatukatai watu wafupi, lakini kuna position za kucheza watu wafupi. Wafupi wengi mechi pembeni sababu ya spidi na kufanya cross.
Pembeni pembeni.
Lakini kutoka kipa mpaka namba 9 wote mko hivi, mafanikio yanakuwa madogo sana.
Nafasi za katikati ni za watu warefu, ni kweli wala sio uongo. Wale central defenders ikitokea kamoja tu kama kaka Aswile, lakini kanaruka ajabu, lakini sasa
Yeah. Wewe angalia Haaland yule anavyowasumbua watu, ni mrefu.
kama timu yenu sasa hivi kama jana ameangalia 4 na 5 wote vimo vinafanana hapa. Sawa.
Kwa hiyo na hiyo ni tatizo. Na kwa nini sasa hivi ni chakula, mazoezi,
Magolikipa hawapo sasa, magolikipa ndo hawapo kabisa, angalau wao wa ndani.
sio makipa tu na wachezaji vile vile wa ndani wazawa hamna.
Lakini kwetu ndo kumeathirika zaidi kwa makipa. Yaani makipa sasa hivi katika nafasi ambazo watu wanaangalia nje zaidi ni makipa.
Ni ngumu makipa kweli, position hiyo ni ngumu sana kumpata kipa, ni ngumu.
Aishi Manula ni mlinda mlango ambaye anakwenda sasa kwenye muongo wa pili akiwa yuko madhubuti. Huyu unamzungumziaje?
Ni kipa mzuri ingawa ana mistake zake ndogo ndogo, lakini kwa sasa hivi Tanzania ni kipa mzuri, ndio tunayemtegemea. Yeah.
Zaidi ya Aishi, kipa gani mwingine ambaye anakuvutia mzawa wa hapa nyumbani?
Kuna huyo Msheri yule
Sio kwa sababu ni kipa wa Yanga.
hapana, hapana.
Mlinda mlango mzuri.
Ni mzuri, anajiamini, hao akina nani hao wametoka Yanga wamekwenda sijui wapi huko, akina Mkacha Mnata tushaona.
Metacha Mnata.
Hatujaona mabadiliko yote.
Sawa. Hebu sasa twende tukaangalie picha. Bila shaka tutakuwa tuko tayari kuangalia picha. Baada ya hapo nitapitia message, then nikuruhusu ukaendelee na majukumu yako mengine. Picha zilizoko tayari. Haya, hiyo ya kwanza. Unamuona hapo huyo bwana huyo? Sasa siko iko mbali na yeye sasa. Hii imekuja hapa nyuma. Huyo ni nani bwana?
Ni mimi.
Ni wewe kijana mdogo. Una umri gani wakati huo hapo? Hii mwaka 80, si ndio?
Yeah, hapa ni miaka 20 hapo 22.
Sawa. Tuende namba 2. Namba 2. Haya sasa tutajie hii timu sasa hapo. Huyu Tarzan Kesi.
Huyo Tarzan.
Huyu
Huyu Mbwana Makata.
Mbwana Makata alikuwa brother man huyu. Huyu Asmani China.
China.
Watu wote mlikuwa mmeweka mapozi. Yanga, hii Yanga mlikuwa mnajeuri mwaka 88 ndio, alafu mmetoka kufungwa 6 na Waarabu. Yanga bwana.
Aswile.
Aswile Golden Mulimba.
Sikinde.
Celestine Sikinde Mbunga.
Sahau.
Sau kam. Nani aliomba weke hii pozi? Hii pozi wameweka wote ya juu hapa. Hii pozi ya kiburi, alafu kwa mechi na Yanga na Simba hii mkawafunga goli 2-1 hii mechi.
Huyo Mwalusako, yes.
Marehemu Lawrence Mwalusako. Marehemu Abedi Mziba.
Nani?
Na Saidi Mwamba Kizota.
Mwamba.
Saidi Mwamba Kizota marehemu,
Huyu mimi.
Joseph Fungo.
Ndio.
Na huyo
Huyo Abdalla Bluan.
Abdalla Burhan.
Bluan. Alitoka pani akaja
Ndio. Haya, na yule mzee pale. Ndio wazee wenu tena.
Ndio wazee wetu, jina nimesahau tu.
Haya, hapo chini
Huyu
Kenneth Piusi.
Mkapa.
Ken Mkapa. Huyu Mwaibambe Zimbwe.
Mwaibambe Zimbwe.
Huyu Selemani Matthew Luongo.
Matthew. Minziro.
Minziro. Na huyu nani yake huyu? Mwanaye ama?
Mwanaye huyo.
Mwanaye yuko. Sawa. Na huyu
Huyo nimemsahau kijana mmoja alikuwa
wala sio wasichana baribari, ni nani huyu?
Kijana mmoja na
Na huyu
huyu Justin nani ilikuwa yule?
Justin Mtekele.
Mtekele Yasu.
Huyu
Huyu Tadeo.
Leonard
Isa.
Isa Athmani.
Ndio.
Sawa, twende nyingine. Hapo wapi na mlikuwa na kina nani hapo?
Hapo ilikuwa Msumbiji.
Msumbiji. Haya. Mama kule juu.
Huyu mwalimu Bendera.
Joel Bendera. Alafu Mwalusako.
Mwalusako.
Alafu Fungo.
mimi.
Alafu Mwaibambe.
Mwaibambe.
Picha yenyewe.
Onyeshe. Hiyo sahau pale.
Huyu Dennis Mdoe. Hii haionekani vizuri sana hii picha. Saukambi sijui nani. Haya, twende nyingine. Haya, Twende tuanzie pale juu. Mwinda Ramadhani kocha mchezaji. Au alikuwa acheze tena?
Hapo ndio mwalimu sasa.
Mwalimu. Haya, Joseph Fungo, Isiaka Hassan, Sikinde Mbunga.
Mimi. Isiaka Hassan. Sikinde. Minziro.
Minziro.
Isa.
Isa Asumani.
Abedi.
Abedi. Haya, hapa
Bana.
Yusuf Ismail Bana.
China.
China, Godina, hapana, sio Aswile.
Aswile.
Huyu Edgar Fongo.
Edgar Fongo.
Mwalusako.
Mwalusako.
Saidi Mrisho marehemu Ziko Kilosa. Bwana, si mchezo. Twende nyingine. Chapa nyingine. Haya, Haya, twende hiyo hapo juu.
Isiaka.
Isiaka Hasani. Bado mdogo. Mwalusako.
Abedi. China.
China.
Isa. Ziko.
Ziko. Haya, tunakuja hapa 86 hii. Huyu Shwaboi Abubakar Salum na huyu
Huyu Ali Chumila.
Ali Mchumila.
Mimi. Edgar.
Edgar Fongo.
Chama Athumani.
Hapana, Rashidi Chama. Hii ya mwaka Yanga mwaka 86 hii, 86 87. Hii 86 hii.
Hii 86 sio 87.
Hii 86. Na wakati huo sasa hapa ndio nacheza peke yangu. Huyo alikuwa ni mchezaji wa ndani Ali Chumilo.
Alikuwa wa ndani. Haya bwana, tupe nyingine bwana, 86 87. Hii tumeshaiona, ndio hii resolution inatusumbua kidogo. Abedi Mziba na Afro lile pale na mgombea na kitambi chake. Twende nyingine. Twende nyingine. Ehe.
Hii ndio yenyewe.
Hii ndo?
Hii ndio yenyewe.
Hii ndio yenyewe. Kwa nini unasema hii ndio yenyewe?
Hii bwana.
Hii kwanza mlikuwa wapi hapa? Maana uwanja umeshona kweli kweli.
Hii sio nani? Hii sio Mwanza.
Haya sawa. Wa kwanza huyo
Saleh Hija.
Saleh Hija. Wa pili Isiaka Hasani.
Isaka Hasani.
Wa tatu Captain Jongo.
Jongo.
Afro Ahmed Amasha.
Amasha. Mimi.
Joseph Fungo.
Hamis Kinye.
Hamis Kinye.
Juma Shabani.
Juma Shabani.
Charles Boniface.
Charles Boniface.
Mkambi.
Juma Mkambi.
Asman Juma.
Marehemu Athman Juma Chama Jogoo. Alafu huyu Charles Kilinda, huyu Mali Hussein Kigan, huyu
Charles Kilinda. Mali Hussein. Mohamed, alikuwa anaitwa Mohamed nani yule?
Haya, huyu
Alan.
Alan Shomari, huyu Charles Alberto, na huyu Rashid Anzuruni.
Charles Alberto. Anzuruni. Ndio.
Haya. Twende nyingine. Haya, hiyo na yenyewe iko kwa mbali sana lakini haya naona ni yule Mwinda Ramadhani bado yupo pale, kocha huko yeye Joseph Fungo pale.
Isiaka.
Isiaka golikipa mwingine nani pale? Uko peke yako hapa. Ndio msimu wa goalkeeper bila kuuliza unafikiria wengine namba moja wanajua Fungo.
Wakina Mwinda.
Twende nyingine. Ehe. Haya, unawakumbuka kumbuka hapo haraka haraka? Yanga mko baba zamani sana, naona pozi hizo nini. Huyo ni Kenny Mkapa hapa.
Sio boy.
Anaambia sio, unajua tunakujua kama wewe Simba. Ukituzingua tunakuchapa leo, hatutaki kufungwa leo. Hawa utaweza unampiga mkwala asile wewe. Haya bwana sawa. Godi la Asile Bulimba Scania. Twende nyingine. Mimi nipenda swaga zenu ndio hiyo bwana Bob Sopu 87 hiyo. Pale umevaa kofia bucha kule. Kuna Mbwana Makata.
Mbwana Makata.
Haya sawa, Abdalla Burhani. Hebu twende nyingine. Haya sawa, tumemaliza. Huyu nani? Huyu nani? Bwana. Haya bwana. Huyu ni Matthew Mkapa, Tadeo Saukambi, Sikinde Mbunga, Abdalla Burhani.
Sikia.
Pale.
Banao, Waswile, Mziba, kijana.
Mziba. Minzira huyu sijui nani. Sawa, tumemaliza kwenye picha hapo. Sasa niangalie message ni nyingi sana. Huyo aliyeshinda ni Mohamed Rashid Kigoroga. Yule tulishindwa kumtambua pale. Alikuwa anaishi Kigamboni. Sawa, nashukuru sana kwa message yako. Alicheza Yanga mwaka 88. Sawa. Hivyo Mahmudu, una umri gani? Huwa nakufuatilia sana kwenye hiki kipindi pendwa sana kwangu. Una vitu adimu sana vya miaka ya nyuma, vyote navifahamu. Hata sikuelewi Njaruka. Utanielewa tu. Aise, hilo swali ulimuuliza kuhusu kupata chochote baada ya kustafu na mbaya zaidi hawakuwahi kumsainisha kwa hela. Kidogo imenisikitisha sana. Hakika limenivujisha machozi. Fungo ni mpira, ni mpole sana. Ndio maana Yanga walimuonea. Mbona Kinye hawakumuonea? Not fair by Mdau. Mdau ndio Njaruka. Umesikia? Huyu bwana amekurumia, anasema Kinye hawakuweza kumuonea kwa sababu walikuwa mpole sana. Mwingine anasema haya sawa. Shukrani sana. Huyu Jamal Rwambo tushasoma. Mahmudu muulize Joseph Fungo, yeye ni mnyama au mwananchi? Kaka, nifanye tu wewe ni mnyama mwananchi?
Sasa siulize jibu.
Kulikuwa kuna kipa pale Yanga B alikuwa anaitwa Tazanu, anamkumbuka?
Ndio.
Baadaye akawa kocha pia. Haya, Mustafa Oza tuko pamoja, Jamal Rwambo tuko pamoja. Haya, sasa niende wapi tena kuangalia message nyingine kwenye Instagram huku.
Haya, niangalie message zilizoingia huku na kwenyewe. Mbwana Makata, huyu ana message hizi. Sawa, ngoja niangalie na huku na kwenyewe, message nyingi zimetumwa. Mwingine aliyemsahau ni Lucius Mwanga.
Ndio yule kijana yule.
Sawa. Kipa aliyekuwa anavaa kofia anaitwa na huyu namjua bwana, sikutaka kumtaja jina lake bwana. Katika babu kama haya, Mungu ampumzike kwa amani Kichwa Chilemba. Alikuwa anachezea ATC Shinyanga, hapana sio ATC Shinyanga bwana. Huyu alichezea ATC Mwanza na Majimaji Songea. Mpe hai Joseph Fungo na wewe hiyo hongera ya jana uikubali tu. Mimi Sud Sadiki. Haya. Athmani Clement Mkwalula nilimjua 83 michuano ya Afrika Mashariki na Kati Zanzibar. Alikuja na timu bingwa wa Malawi. Thomas Mdanji huenda ni kulingana na maelezo ya picha amejiunga na haya. Hizi message nyingine nataka moyo sana kuzielewa, watu wanaandika wanachokijua wao wenyewe. Haya, saa 3:30 hapa niangalie hapa na kwenyewe. Kipa aliyekuwa anavaa kofia kichwa chilemba tumeshaisoma hiyo. Kinye Chama, Amasha, Isiaka, Shomari, Mkwasa, Katwila, Kilinda, Mkambi, Hanzuruni, Omar Huseni na Saleh Hija. Hicho kikosi cha tarehe 5 mwezi wa 9 81 kilichojinasua kutoka makucha ya Simba. Simba walikuwa Mahadhi, Kiwelu, Kajole, Bana, Tol, Niko, Kulagwa, Kabange, Ezekieli, Jumanne, huyu Jumanne Hasani manake, Adam Sabu, Mwenye Mkuu na Thuain Ali. Clement Mkwalula nilimjua 83 michuano ya Afrika Mashariki na Kati ilifanyika Zanzibar, alikuwa na timu bingwa ya Malawi ikiitwa Admas Tigers. Umemwelewa huyo eh? Haya, mwingine Khalid Abedi, tunashukuru tuko pamoja. Kunambi Dunia Adonisi ni kaka yake Kasamusa tunajua. Kaka huyo mwamba kuna msimu mzima idaka peke yake, nafikiri sasa zimeisha zinatosha. Undugu kufaana sio kufanana, bwana Laban. Asalamu alaikum, mpe salamu golkipa wangu huyu ni Mustafa Odha. Mustafa Odha na mpe salamu golkipa wangu Mko naye kazini CRDB.
Tunaye kazini. Yupo
Sawa sawa, ndio. Haya, Shebi Kantona. Haya. Message nyingine hapa, message ni nyingi sasa na muda wenyewe sio rafiki sana. Joseph Fungo, tumefurahi sana tumezungumza. Tumalize na hivi. Nini maoni yako sasa? Nini kifanyike turejeshe tupate wachezaji wenye maumbo kama ilivyokuwa wakati wenu? Maana sasa wewe kwako mchawi ni maumbo madogo. Nini kifanyike?
Rishe nafikiri. Rishe.
Sawa. Nilikuwa na Joseph Fanuel Fungo, mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Yanga, ambaye historia yake kubwa ni mwaka 87 alidaka msimu mzima akiwa hana kipa msaidizi na akaiwezesha Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na ubingwa wa ligi ya Muungano. Lakini kitu cha kuvutia ni kwamba msimu huu aliwekewa bodyguard. Yanga akimwambia kama bodyguard huyu anakulinda Simba sichukue nyayo zako, lakini dhamira halisi ya Yanga ilikuwa ni kumlinda asipokee rushwa akaja akaihujumu timu. Mimi ni Mahmoud bin Zuberi na hii ni Sports AM.